Habari gani mpenzi msikilizaji wa MCZO.AYO- TV, karibu kwenye taarifa za leo Jumaa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2026. Kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza na kuomba kufanya subscribe au subscribe ili kuendelea kupata taarifa kwa muda sahihi na taarifa zetu kufikia watu wengi wengi zaidi. Na habari zetu tukizianza huko katika mapigano yaliyoripotiwa jana ni kuwa mapigano ya kwanza yalianzia huko Gakenke. Adui alitoka Gakenke nikimaanisha FARDC na washirika wake na kushambulia, lakini wapiganaji wa Twirwaneho walidai kumrudisha nyuma baada ya mapigano yaliyodumu kwa takriban saa moja. Na huko Gitavi ni kuwa kundi jingine la adui kutoka Gitavi na kuanzisha mashambulizi, lakini inasemekana walizuiliwa na kurudishwa nyuma. Na Ilundu, mapigano makali yalipotiwa katika eneo la Ilundu, hasa maeneo kwa Harera na kwa Murundanyi. Na taarifa hii inadai kuwa wapiganaji wa Twirwaneho waliendelea kuwazuia adui kwa siku mzima. Pia inadaiwa kuwa adui alijaribu kutumia ndege zisizo na rubani akimaanisha drone, lakini hakufanikiwa na baadaye alirudi nyuma wakati wa jioni. Taarifa hii inahitimisha kwa kuhimiza wananchi kuwa watulivu. Twirwaneho ikihimiza wananchi kuwa watulivu na wakidai kuwa wapiganaji wa Twirwaneho bado wanashikilia nafasi zao licha ya mapambano yanayoendelea. Na tukisoma chapisho la Twirwaneho, MRDP Twirwaneho inakanusha vikali madai yaliyomo katika taarifa iliyopewa jina la mise en jour opérationnel iliyochapishwa tarehe ya 17 Juni mwaka huu na msemaji wa Sector Operation Sokola de Kivu Kusini. Kinyume na madai hapa, anasoma taarifa ya MRDP. Kinyume na madai yaliyotolewa, Minembwe haijaanguka chini ya udhibiti wa FARDC na washirika wao wa Burundi na Wazalendo na FDLR. Kauli hizi ambazo hazina msingi wowote ni propaganda na ndoto ya muungano huo kuliko taarifa halisi ya hali ilivyo uwanjani. Aidha, Luteni Kanali Mboi Kalonji anaonekana kusahau kwamba Minembwe haina ukaribu wa kijiografia wa eneo la Walungu, jambo linalofanya madai yake yaonekane kuwa ya kuchekesha zaidi na yasiyoaminika. Na MRDP inaendelea kusema kuwa inakumbusha kwamba badala ya kulinda raia na mali zao, vikosi vya muungano wa serikali vinaendelea na operesheni za kuharibu vijiji vyote vya Wanyamulenge vilivyo katika maeneo yanayofikia kwa kuvichoma moto. Mfano ni vijiji vya eneo la Ilundu vilivyoshambuliwa jana na kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 90 ya vijiji vyao vilivyoharibiwa katika kipindi cha miaka 9 ya mzozo huu. Pia mashambulizi hayo yanafanywa kupitia mabomu yanayorushwa kiholela na kutumia ndege za kivita na droni za kujitoa muhanga pamoja na mashambulizi ya ardhini. MRDP inathibitisha tena dhamira yake ya kulinda raia na inalani taarifa za uongo zinazolenga kuficha ukweli wa kweli ulivyo uwanjani na kupotosha maoni ya umma. Hii ni kwa niaba ya MRDP Twirwaneho na Kanali Kamasa Ndakize Welcome ndio mratibu coordinateur. Na tukiendelea na taarifa za huko ni nyumbani kwa milimani mirefu ni kuwa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka karibu na maeneo yaliyoshuhudia matukio ya mapigano, shambulio la kwanza lilifanyika katika eneo la Ruhinamavi huko Ilundu ambao kulikuwa na wanajeshi wa FARDC wakishirikiana na wanajeshi wa Burundi na makundi ya wazalendo pamoja na FDLR. Droni hiyo ambayo hadi sasa chanzo chake hakijatangazwa rasmi ilirushwa mabomu kwenye nafasi za vikosi hivyo na kusababisha wengi kupoteza maisha na wengine kukimbia kwa taharuki. Mashuhuda walio karibu na eneo la tukio wanasema kuwa shambulio hilo lilitokea kwa ghafla kiasi kwamba wanajeshi waliokuwa hapo hawakupata muda wa kutosha wa kujihami au kujikinga. Baada ya mlipuko kadhaa wa mabomu, baadhi ya wanajeshi walilazimika kurudi nyuma kutafuta maeneo salama ya kujificha. Mmoja wa wafuatiliaji wa masuala ya usalama katika eneo hilo alisema kuwa kulikuwa na mashambulizi makubwa, wanajeshi wa FARDC na Burundi na wapiganaji wa Kimaimai na FDLR walishambuliwa na droni bila kutarajia. Wengi walipoteza maisha na wengine walikimbia kutoka kwenye ngome zao. Sio Ruhinamavi pekee iliyoshambuliwa. Taarifa nyingine zinaeleza kwamba katika eneo la Rugezi pia kulifanyika shambulio jingine la droni usiku huu.
wa jana sasa, ambao linadaiwa kuwaua wanajeshi wengi waliokuwa katika muungano unaounga mkono wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wachambuzi wa karibu wanasema kuwa hali ya usalama, wanasema kuwa matumizi ya drone katika mapigano yanayoendelea katika milima mirefu ya Minembwe yanaonyesha jinsi vita hivyo vinazidi kubadilika, huku teknolojia ya kijeshi ikiendelea kuwa nafasi kubwa katika pande zinazopigana. Na mashambulizi haya yametokea baada ya usiku uliokuwa na mapigano makali kati ya kundi la MRDP Twirwaneho na muungano unaojumuisha FARDC, jeshi la Burundi, Wazalendo na FDLR katika maeneo mbalimbali ya Minembwe. Na taarifa kutoka uwanjani zinaonyesha kuwa pande zote mbili zimeendelea kupigania udhibiti wa maeneo yanayochukuliwa kuwa muhimu kijeshi. Ingawa hadi sasa hakuna pande iliyotangaza rasmi idadi halisi ya waliouawa katika mashambulizi hayo, taarifa za awali zinaendelea kudai kuwa kwamba hasara ilikuwa kubwa sana kwa vikosi vilivyolengwa na drone. Wakati hali ya usalama ikiendelea kuzorota Minembwe na maeneo ya jirani, wananchi wanaendelea kuonyesha wasiwasi kuhusu athari ya mapigano haya yanayozidi kushika kasi, hasa kutokana na mashambulizi ya silaha na teknolojia za kijeshi ambazo zinaweza kusababisha uharibifu mkubwa kwa muda mfupi. Naam, hizi zilikuwa taarifa kutoka nchini DRC au milimani ya teritwari ya Minembwe au huko Plateau. Na tukielekea huko Nigeria ni kuwa kundi la Al-Qaeda linalofanya shughuli zake Afrika Magharibi huko Nigeria limedai kuhusika na shambulio lililolenga uwanja wa ndege na kambi ya kijeshi la anga katika mji mkuu wa Niger, Niamey, ambapo wanachama 11 vikosi vya usalama waliuawa. Shambulio hilo limedaiwa kufanywa na kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda linalojulikana kama Jamaat Nasr al-Islam ambalo limekuwa likitekeleza mashambulizi katika nchi za eneo la Sahel zikiwemo Niger, Mali na Burkina Faso. Tukio hilo limeonyesha kuendelea kwa changamoto za kiusalama nchini Niger na katika ukanda wa Sahel ambako makundi yenye itikadi kali yanaendelea kushambulia wanajeshi wa serikali na miundombinu muhimu. Huko ni nchini Nigeria, huko kulitokea na shambulizo la Al-Qaeda. Na tukielekea nchini Mali ni kuwa baada ya mapigano makali kati ya jeshi la Mali na magaidi jana hiyo, magaidi wa JNIM, magaidi wengi waliuawa. Hata hivyo, jambo lilishangaza ni kwamba washambuliaji wengi walikuwa wamevaa sare zinazofanana na zile za jeshi la Saudi Arabia zikiwa na nembo kama inavyoonyesha hapo, kama inavyoonyesha kwenye picha. Siwezi kuweka hapa kwa sababu zilikuwa picha za maiti na hizo maiti zilikuwa zimevaa nembo na teni za Saudi Arabia. Na hali hii imezua maswali mengi, magaidi hao walipataje hizo sare? Hizo ndo maswali ilikuwa anajiuliza watu wengi eh? Magaidi walipata hizo teni aje? Teni za nchi ya Saudi Arabia na zikikuwa na nembo pia. Ni kitu kilishangaza. Na je, watu wanajiuliza kwa Saudi Arabia inahusika kwa namna yoyote katika kufadhili na kutoa mafunzo kwa msaada na vifaa kwa hao magaidi? Mali ina utajiri mkubwa wa dhahabu na kila upande unaonekana kutaka kupata sehemu ya rasilimali hizo. Kumbuka, kuonekana kwa sare hizo na nembo hizo za nchi fulani mikononi mwa wapiganaji hakuthibitishi moja kwa moja ni ushiriki wa serikali ya nchi hiyo. Sare zinaweza kupatikana kupitia wizi, soko la magendo, ununuzi haramu au kutumika kwa makusudi ili kupotosha kuhusu utambulisho wa wahusika. Labda inawezekana hii ni maoni ya watu. Na tukielekea huko Malawi ni kuwa raia wa Malawi waliorejeshwa kutoka Afrika Kusini wameipongeza serikali kwa kuhakikisha wanarudi nyumbani salama. Waliofika nyumbani wanasema kwamba sasa wanahisi salama baada ya kukumbana na hali zilizohatarisha maisha yao wakati wa mashambulizi wa chuki dhidi ya wageni, xenophobic attacks, yaliyotokea hivi karibuni nchini Afrika Kusini. Baadhi ya waliorejeshwa ambao walishukuru serikali kwa kuwasaidia kurejea nyumbani ni pamoja na Alice Omona kutoka Lilongwe ambaye ni mjamzito na Estelle Charles, mama wa mtoto mmoja ambaye alikuwa ameishi Afrika Kusini kwa miaka 5. Na tukielekea huko nchini Kenya ni kuwa ubalozi wa Marekani umetangaza kuwa leo utafungwa siku ya leo Ijumaa tarehe 19 mwezi Juni mwaka 2026 kwa ajili ya Kuidhimisha Juneteenth. Sasa tujui ni Juneteenth ni gani, sijui Juneteenth, hatujui ni gani. Hii Juneteenth wa balozi au ambasada ya Amerika inasema kuwa ni sikukuu ya kitaifa nchini ya Marekani inayoadhimisha mwisho wa utumwa wa Afrika Marekani na huadhimishwa kila mwaka wa tarehe 19 Juni. Anasema kuwa hiyo ambasada imetangaza kuwa na huduma za kawaida za ubalozi itaendelea tena baada ya sikukuu hiyo kumalizika. Ndugu zangu, niwashukuru tena, niwashukuru kwa upendo mnaendelea kunionyesha, na tutaendelea na taarifa zingine mchana wa leo. Na mchana wa leo na asubuhi ya leo iwe njema kwenu. Asanteni sana kwa support yenu. Mungu awabariki.